Kuimarisha fursa sawa kwa watu wenye ulemavu. Kuondosha.
Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani hapo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema suala la kuielimisha jamii kuachana na mitazamo hasi juu ya ulemavu ni jambo la msingi litakalozingatiwa. Amesema elimu hiyo itakwenda sambamba na kupitiwa kwa sera, sheria, miongozo ili watu wenye ulemavu wa aina zote waendelee kupatiwa haki zao za msingi kama wanavyopata watu wengine.
Naomba niwaahidi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka mikakati mizuri katika kusimamia na kuwaendeleza watu wenye ulemavu, na hili litaendelea katika maeneo yote, na niwaombe katika hili viongozi nyote wa serikali, lakini hata zile taasisi za watu binafsi waweze kuwapa huduma bora tena kwanza watu wote wenye ulemavu katika eneo lolote ndani ya nchi yetu. Kama unakuta pahala pa kutoa huduma kuna foleni, basi kwanza tuanze na watu wenye ulemavu.
Katika risala yao iliyosomwa na mwakilishi wa shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar, ndugu Ali Omar alisema kundi la watu wenye ulemavu limefarajika na azma ya serikali katika kuwashirikisha viongozi wa jumuiya za kundi hilo kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inastahili pongezi za hali ya juu kutokana na kuamua Zanzibar ingie katika uchumi wa bluu, kwani sekta hii kwa hapa nchini inatazamiwa kwa kiasi kikubwa kuwa itaweza kuijenga Zanzibar mpya itakayokuwa kwa kasi kubwa kiuchumi, kijamii na kimazingira, kwani Zanzibar ina nafasi nzuri sana kutumia bahari yake katika kujenga uchumi mpya na mahiri unaolenga kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira, umaskini na kukuza uchumi wa nchi na wa mtu mmoja mmoja. Na katika hili tukuhakikishie kuwa watu wenye ulemavu hatutobaki nyuma, tutashiriki kikamilifu katika kujenga Zanzibar mpya kupitia uchumi wa bluu, kwani tunaamini kuwa zipo fursa nyingi sana ambazo serikali itazitengeneza mahsusi kwa jamii ya watu wenye ulemavu.
Akimkaribisha mgeni rasmi kwenye sherehe hizo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Sera, Uratibu na Shughuli za Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema wizara tayari imeshapokea ahadi za Rais wa Zanzibar alizozitoa wakati wa kampeni zinazohusu watu wenye ulemavu nchini na utekelezaji wake utakwenda kwa kasi kubwa. Siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani imetangazwa rasmi na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1992 chini ya azimio nambari 47(3). Lengo la kuadhimisha siku hii kila mwaka ni pamoja na kuzitaka nchi wanachama wa umoja huo kuimarisha uwezeshaji pamoja na kuwapatia fursa stahiki watu wenye ulemavu ili waweze kuendesha maisha yao kama watu wengine. Ujumbe wa siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani mwaka huu unasema uchumi wa buluu jumuishi utatoa fursa kwa watu wenye ulemavu. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.